Tupo hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Unaweza kusema hapa ni Nyerere International Convention Center. Hapa ni kwa Mwalimu kabisa, ambako wanayanga mnakwenda kufanya maamuzi ya kihistoria. Jina lako nani? Mwanachama kutoka tawi gani? Nini unakitegemea leo kwenye uchaguzi huu? Yote ya kwako haya.
Mimi naitwa Geoffrey Mwita, ni mjumbe na mpiga kura kutoka Kigamboni, tawi la Tuamoyo. Tumekuja kupiga kura. Wagombea wote wameshasema sera zao. Tutazipitia, tutawahoji na tutachagua mtu ambaye tutamuona ni sahihi kwetu. Upande wa rais ni kwenda kuthibitisha tu Hesie ni mtu na nusu. Upande wa makamu wa rais pia tutachagua kulingana na wagombea walivyojieleza, hiyo ni siri yangu. Wajumbe pia tumeshawa sort out, tutachagua mtu anayefaa. Mimi nafikiri ni hayo.
Sawa, na uchaguzi huu kwa ukiutizama ulivyokaa kimazingira ni kama uchaguzi wa vijana, sura nyingi za vijana. Maanake wewe ni uchaguzi wa kwako zaidi kwa ujana wako, sababu kuna miaka 87 ilipita ya baba zao, sasa hivi ni vijana nyinyi. Nataka uniambie baada ya uchaguzi huu unaitegemea kuiona Yanga ya dira gani, ya namna gani?
Issue sio ujana. Kwa jinsi hata nchi yetu inavyoenda, vijana wanapewa nafasi. Na sisi Yanga this time tumeona kwa vile vijana ndio wanapewa nafasi, basi na sisi tuwape nafasi. Kwa sababu vijana, nafikiri back in days, hata wakati wa Nyerere vijana walikuwa wanapewa nafasi. Vijana wakipewa nafasi watatenda. Kijana amekwambia atakujengea uwanja. Kijana amekwambia atafanya miundombinu iwe bora. Kijana ameshaonesha, na nasikia watu wanasema anapata wapi jeuri ya kujenga uwanja. Kwani alipata wapi jeuri ya kuleta wachezaji wazuri ambao wamekuwa wachezaji bora kabisa? Tumepata MVP, tumepata kipa bora. Hiyo hiyo jeuri aliyoletea wachezaji ndio hiyo hiyo yataijengea uwanja.
Wanatoa moyo, waambie kitu wamekutuma hapa.
Tunamaliza.
E bwana, anasema tunamaliza, ndio watu wa moyo wamemwagiza kutoka Kigamboni. Ni kijana mchapakazi, mpiga kura kutoka Kigamboni. Nikutakie siku njema, asante sana.
Asante.